Siku moja rafiki yangu marehemu Masudi Mnonji, Juma Mnonji alinichukua kwa mshangao. Ambia, Mohamed, wewe nasikia unaandika kitabu, unataka kueleza historia ya uhuru wa Tanganyika. Usikose kwenda Lindi ukauliza habari za baba yangu Suleiman Masudi Mnonji. Baba yangu kafanya kazi kubwa sana kusini kule, pamoja na Nangwanda Lawi Sijaona. Akaniambia unaweza hata ukamuuliza Sijali Sijaona, yeye anajua habari za babake na habari za baba yangu. Na kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Chingwalu. Akaniambia, Mohamed, kama utakwenda kusini, nenda kamuone Mshamu Awadhi na mpe salamu zangu, na mwambie mimi ndio nimekutuma kwake. Watu wawili hao nashukuru sana. Basi mimi nilipofika Lindi, kituo changu cha kwanza ilikuwa msikiti mkuu wa Lindi. Pale imamu alikuwa anaitwa Sheikh Hassan Mbwana, sasa ni marehemu. Nimeswali pale Lasri, nikaelekezwa ndo yule pale ndio kwa imamu alituswalisha, nikamfuata, nikamsalimia, nikamwambia mimi nimekuja hapa Lindi. Nikamweleza shida yangu, nikamwambia ningependa sana kukutana na Salum Mpunga na Yusuf Chembera. Akaniambia Salum Mpunga yule pale. Basi nikamwendea mzee Salum Mpunga ili kumweleza, hakusita. Akaniambia karibu karibu karibu. Tukatoka nje tukawa tumekaa kibarazani pale msikitini. Akaanza kunihadithia historia TANU, vipi walivyounda chama cha TANU, na ndio hii ambayo nimehadithia hapa. Lakini akaniambia kuwa yale yote na mshikamano wote ule uliokuwepo katika kudai uhuru, uhuru ulipopatikana ikaja changamoto kubwa sana. Wakaja watu ambao wanasema wao elimu yao ni juu, TANU haiwezi kuongozwa na watu kama hawa. Sema mimi nilikuwa dereva tu wa lori. Sasa ikabidi sisi tutolewe katika uongozi wa TANU. Kazi yetu tulikuwa tumeshakamilisha, tuwaachie watu ambao wao wana elimu inaendana sawa sawa na chama chenyewe. Na hivi ndivyo ilivyokuja kuwa, tukawa tuko nje na tukawa hatutajiki popote katika historia ya TANU. Akanieleza historia nzima. Tulipomaliza nikamwambia ningependa mimi kuonana na mzee Yusuf Chembera. Akaniambia basi kesho nitakupeleka nyumbani kwake. Ulikuwa mwezi wa Ramadhani, nakumbuka sana. Nimefika asubuhi pale, kamkuta mzee Yusuf Chembera barazani ananisubiri. Akanikaribisha ndani, tukaanza mazungumzo. Yusuf Chembera mimi amenigusa sana kwa jinsi alivyokuwa na Kiswahili kizuri, akizungumza unapenda kumsikiliza, na nikaelewa kwa nini alikuwa kiongozi wa TANU, kwa sababu alikuwa mtu fasaha sana sana kabisa. Na nimemkuta alikuwa nje ya nyumba yake, alikuwa na mashine akiuza mafuta taa. Kaniambia kuwa aliwahi kuwa meya wa mji wa Lindi, lakini ndio zikaja changamoto za uhuru. Wengi wao waliopigania uhuru wakawa wametoka, wamewekwa pembeni. Na mzee Masudi Mnonji Yeye kwa bahati mbaya sana, yeye aliwekwa kizuizini. Ndio wakati ule kuna shutuma nyingi kuwa Waislamu wanataka kuchanganya dini na siasa. Ndio nasema kuwa hizi ni changamoto ambazo zilikuja na uhuru. Wakati wa uhuru, kama vile unaona zinasomwa Qur'ani, Waislamu wako mbele, halikuwa tatizo. Tatizo likaja kuwa baada ya uhuru ikawa huu Uislamu kidogo uwekwe pembeni, itikadi nyingine zichukue nafasi na ziendeshe nchi. Sasa niliporudi mimi Dar es Salaam, nikataka kujua hichi kisa cha Masudi Mnonji kuwekwa kizuizini. Akasema Juma Mnonji anasema baba alikuwa na marafiki wengi katika TANU, hata alimuoa Bi Zaituni Fadhili kuja kuwa kiongozi mkubwa wa TANU huyu mama, na alikuwa na urafiki mkubwa na kina Mhaiki, maki yeye ndio wote hawa waliwaleta katika TANU. Lakini kama nilivyotangulia kusema, uhuru ulikuja na changamoto nyingi, na kama wengine wanavyosema katika siasa, huwezi kuwa na rafiki permanent rafiki yako, hapana, unatizama na hali inavyokwenda. Alipokuwa kizuizini, Lawi Sijaona alikwenda kumwangalia siku moja jela kule Lindi. Anasema jana yake mimi nilikuwa nimekwenda pale kumwona baba, na akaniambia nimwandikie barua kwa Nyerere ambayo atakuja Lawi Sijaona kuichukua, atampa peleke Nyerere. Ile barua kwa kweli alikuwa na yeye ni mtu ana fasaha sana Juma ya kuzungumza, akawa ananisomea hibu ile barua ya babake aliyomwandikia, lakini mstari wa mwisho ndio mimi uliniliza. Akamwambia, mwalimu, ikiwa mimi nimefanya kosa labda la uhaini, basi nipeleke mahakamani mimi nihukumiwe, kuliko kuniweka jela na kunitesa hivi. Kumbuka tulikotoka, kutaka nchi hii iwe huru. Basi ile barua alipokuja Sijaona, mzee Masudi Mnonji alimpa na akamweleza nini amesema mle ndani. Akasema, na kusihi Lawi, ukifika Dar es Salaam ifikishe barua hii kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na salamu zangu, mwambie kuwa Suleiman Masudi Mnonji anakupa salamu. Basi kwa muktasari somo hii ndio ilikuwa hali ya hawa marafiki wawili ambao nimewaandikia kitabu kimetoka mwaka jana, hiki hapa, kina mashujaa wetu watatu, Salmu Mpunga, Yusuf Chembera na Peter Mhando. Lakini hapa tumezungumza hawa wawili tu, na wote hawa hawataji, huwezi kusikia majina yao popote katika historia ya TANU. Basi hii ndio ilikuwa hali ya siasa kusini, vipi TANU ilikuja kuundwa na vipi walisimama kuitia nguvu mpaka uhuru ukapatikana mwaka 1961, na vipi baada ya uhuru yakatokea yaliyotokea. Ndio historia ilivyo, ndio maisha yanavyokwenda.